Ejama wabongo wamechoshwa na tabia za Diamond Platnumz zile ambazo anamfanyia Aaliyah. Sasa huu ni ushauri wa mwisho mimi naweza nikasema kwake, kama hataufanyia kazi tena hapo mimi nafikiri wabongo watakuwa wamenao bwana. Wabongo wameona sio kesi. Alafu kwa bahati nzuri pia nimegundua kwamba Aaliyah bwana anapendwa sana na mashabiki zake, especially wale ambao wanafuatilia vipindi vyake vya Wasafi pale, ambapo ukipita kuna korifesha Wasafi unamkuta pale amejaa tere. So wamekuwa na mshauri kwa sababu ni kama anapitia pia wakati mgumu kwa kubembelezwa ama kutiwa moyo na familia ya Diamond Platnumz, na wakati mambo hayaendi vile ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea, pia huenda yakawa sawa. Inawezekana kuna siku moja ambayo watu wengi tunaisubiri, siku ambapo Diamond Platnumz atatangaza yeye na Aaliyah kuwa kwenye mahusiano ama kuwa na mipango hata ya kufunga ndoa. Bwana, itakuwaje hiyo siku? Unaambiwa hii pia ni sababu mojawapo ambayo imepelekea Diamond Platnumz kuto kutaka kusema ana mahusiano na mtu gani. Unajua bwana, kibongobongo watu wana mawazo yao, yani ile kwamba bosi na mfanyakazi na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo imekuwa ngumu kwa upande wake kuifanya hivyo. Sasa kuna wadada wawili hawa wanatajwa kudeti na braza, ambapo kuna mmoja anaitwa Aaliyah, alafu mwenzetu mwingine yeye bwana anaitwa Zuchu. Hao wote ni wafanyakazi wa bosi huyu Moko, Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz amekuwa na kamchanganyo hapa ambako kana wakela wa bongo. Alafu mashabiki wa Aaliyah, ngoja nipite na ujumbe wa mwanetu huyu hapa. Nina majumbe kibao ya mashabiki wa Aaliyah ambao wamempa onyo kwamba jitoe, jitoe, jitoe tena. Bwana, yani jitoe, wewe kujitoa. Bana wanetu soki hivyo, soki nyonge. Unajua unapomwambia mtu jitoe, yani usifikiri kujitoa ni kujitoa tu. Mapenzi ndo kwanza upofu tuliambiwaga. Ndo haya haya afu yanahamishaga mpaka milima. Sasa kudharau Aaliyah mwenyewe haelewi yani humo ndani, yani ndo kwanza kachanganywa kinoma. Sasa cha kufanya, ngoja kwanza nipite na ujumbe hapa wa mwanetu. Hawa ni mashabiki ambao wamekuja juu kinoma, wanamwambia Aaliyah bwana, yani time usipojitoa kwa Chibu tunakudhika tu, kwa sababu blaza ana matukio mpaka matukio tena. Kwa mfano juzi kwenye uzinduzi wa albamu ya Mopao pale Mlimani City, uliona vitu ambavyo vinafanyika bwana. Chibu yuko na Zuchu pale wanafanya yao, Aaliyah yeye anacheza na wakwe tu huko chini. We wakwe. Yaani mume anapiga tukio juu alafu wakwe anakufariji huko chini. Twende zetu huko. So ni kama kamchezo fulani hivi kanaboa. Sawa bwana, ngoja kuna kitu amejibu Aaliyah hapa nipite nayo. Amemjibu shabiki yake mmoja, huyu anaitwa Aleni Donald, anasema na bila kusahau siku hizi kumiliki pisi kama hii lazima uwe physically, walletically, emotionally, vertically, iphonically and financial, okay, and financially strong. Bwana Aaliyah kwenye hii picha amewaka kinoma, mtoto mzuri kinoma. So ndio maana mwamba amesema hivyo bwana. Kwa hiyo Aaliyah amejibu hapa chini amecheka, alafu akasema kabisa, yani anamaanisha kama hauna hivi vitu yeye huwezi kumpata. Yani kama hauko vizuri physically, walletically, emotionally, anasema vehically, iphonically and financially strongly. Sawa mwanangu, umetisha sana. Sawa bwana. Huyu hapo anaitwa Allen Donald. Da, nimependa sana mwanangu. Ndio maana Aaliyah akakujibu kacheka. Bwana huyu atawakilisha wana wote ambao wameandika ujumbe kwa kumtaka Aaliyah ajitoe kwenye mikono ya Bwana Simba. Anaitwa Mamina Solo, anasema we dada mzuri jamani, tafuta mume akuoe, achana na Mondi, atakupa pressure bure, hata kama familia inakupenda na kukupa matumaini, lakini Mondi tabia ni zile zile, yule yule, kubadilika labda afilisike tumbwi, hapo ndio atakurudia. Bwana hivi alichokisema huyu mwanae tuseme inaweza ikawa pointi. Ni kweli Chibu akifilisika eti ndo anaweza akatulia? Inawezekana anafanya yote kwa sababu ya mtonyo. Anasema pata pesa tujue tabia yako. Unajua ile kio time Chibu anaga pesa ala nini, life linamchapa kinoma noma, afu pisi kali zinapita mbele. Sema inatumizaga wakurungwa hiyo hapo hiyo. Wanangu mtakuwa mnaelewa. Pisi kali afu huna pesa. Sema mi leo niishi tu na ujumbe huu hapa. Wanangu tafuteni miela. Alafu hali ya wajumbe wamekujuza kwamba piga chini huyu mwamba hawezi kubadilika. Yaani mpaka afilisike. Rolls Royce zote kwishnei ndo kwanza ananunua ndege. Sasa wewe ukisema afilisike dadangu, eti ndo atatulia.
Kutulia ni kutulia tu. Kwa mfano wa kurungu wanangu, tuulizane sawa juba hapa sister, sketi naomba zikae pembeni kidogo. Kumradhi kwa hili hapa hili. Dada zetu bwana wa kurungu, ungekuwa Chibu sasa hivi, ungekuwa na pisi moja, umeoa, hujaoa, au ungekuwa unafanya nini? Hem, nijuzeni hapo chini. Sehemu ni moja tu, niandikieni ujumbe wenu, mambo yenu nilikuwa hapa nawakilisha kinoma noma. Mkurungwa mwenzenu nimechili hapa, nimejaa tele. So niandikieni jumbe zenu afu nione kitu gani ambacho tunakifanya au vipi? Mimi naaminia kinoma noma. Sema ngoja nikae pale, mimi nasubiri. Bwana, kama kuna mkurungwa ataniambia nitakuwa na pisi moja, yani anasema mimi ningekuwa Chibu ningekuwa na pisi moja afu ningekuwa nimetulia tuli na pesa zote hizi. Mimi mbwa nimekaa pale mniite. See you next time wanangu. Naitwa Samba.